Fanyika. Sisi tulitenda dhambi, tukawa wenye dhambi, mshahara wa mauti wa dhambi ikawa mauti. Yesu Kristo akakuja akasema, huyu mtu anafaa auawe, ndiyo nafa kwa ajili yake.
Oh.
Haleluya!
Amen.
Alipokufa kwa ajili yake akafufuka. Anapokutana na shetani leo hamuogopi.
Amen.
Ndio maana believer hawezi akaogopa shetani. Kwa nini? Hana deni lolote na shetani, limelipwa. Dhambi za watu wa Kilifi imelipwa, dhambi za watu wa Meru na nchi yote imelipwa.
Amen.
Kile watu wamekosa ni fahamu kwamba imelipwa. Enendeni kila mahali mkiwaambia dhambi zenu zililipiwa, laana yenu ililipiwa, shida yenu ililipiwa, hamna tena.
Amen. Amina.
Haleluya! Ndio maana ulimwenguni kote tunafaa tujulishe watu dhambi zenu zimelipiwa. Hauhitaji kulipa tena, hauhitaji kulia tena. Unajua wanadamu wako kichakani, wako majangwani, wako milimani wakitubu, Bwana tuondolee laana, Bwana tusamee dhambi, Bwana tutakase. Tunajitakasa kwa damu ya Yesu, tunatakasa barabara kwa damu ya Yesu. Ala, nani alisema damu ya Yesu ni ya kutakasa barabara? Nani alikuambia unajitakasa? Bible haisemi tunajitakasa, inasema tumetakaswa.
Amen.
Already tumetakaswa. Sikiliza hadithi nyingine. Kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa maskini sana, na kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa jirani yake. Yule mzee akawa na njaa sana, na alipokuwa katika hali duni ya njaa, akaona nitafanyaje nikifa njaa? Nisipoiba nife njaa, ina maana gani? Wacha niibe nikule, nihukumiwe kufungwa maisha yangu kuliko nife. Yule mzee akataimu wakati yule tajiri aliondoka, kisha akaenda akaiba mkate. Alipoiba mkate akala, lakini wakati alikuwa anakula, yule tajiri akarudi akamkuta, akamwambia, kwa sababu umeiba unafaa ufungwe. Akaita polisi, wakamshika yule mzee. Wakati yule mzee alikuwa mahakamani, lawyer ama jaji alikuwa ameketi hapo kwa mahakama. Kamuuliza yule mzee, mzee, ni kweli vile unaambiwa uliiba mkate? Mzee akasema ndiyo. Kwa sababu ya kuiba mkate unahukumiwa kifungo cha miaka 5 ama faini ya 500,000. Yule mzee akamwambia jaji, vile umenihukumia ni sawa, siwezi nikapata pesa ya kulipa, hivyo nakubali unifunge miaka 5. Jaji akamhurumia, akatoa nguo yake ya ujaji akaiacha kwa kiti chake, kisha akashuka mpaka pale kwa yule mzee, akaongea na yule mzee, akampatia 500,000. Mzee akalipa. Mzee alipolipa akaambiwa sasa yuko huru.
Huru.
Ako huru kwa sababu ameng'ang'ana akapata pesa?
Hapana.
Ako huru kwa sababu amelia?
Hapana.
Ako huru.